Michezo na mtazamaji wa Vego Sports TV, ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 6 2022, niko hapa kukuhabarisha kama sio kukujuza yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania, hususan katika michezo. Na leo nitakuletea taarifa ya kuhusu wachezaji wa Yanga Shaban Juma na Yannick Bangala. Ila kabla ya yote, naomba usubscribe maneno yenye rangi nyekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokusogezea. Asante. Naam, ikiwa ni siku chache tu baada ya Yanga kunyakua ubingwa wa ligi kuu NMBC, kwa sasa kinachoendelea nchini hasa kwenye timu zetu hizi kubwa ni uboreshaji wa vikosi vyao. Ikumbukwe tu Yanga mpaka sasa wamemtambulisha mchezaji Lazarus Kambole, huku wengine wanaodaiwa kumalizana nao ni pamoja na Aziz Ki, Bernard Morrison na Romarista Mtambala kutoka Kongo. Lakini jambo zuri na la kuvutia kwa sasa, Yanga inahakikisha wachezaji wake muhimu ambao mikataba inaenda ukingoni wanaongezea kandarasi. Hili tumeliona kwa wachezaji kama Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Faridi Musa na Bakari Nondo. Ila mbali na hao, kuna taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Yanga kwamba nyota wawili raia wa Kongo, Djuma Shaban na Yannick Bangala walisaini kandarasi ya miaka miwili kila mmoja kuitumikia Yanga. Kutokana na viwango vyao bora walivyoonyesha, Yanga wanataka kuongezea tena miaka miwili ili jumla iwe mitatu. Wakala wao atawasili nchini mchana wa leo na atakuwepo Dar es Salaam kwa muda wa siku mbili ili kukamilisha mazungumzo hayo. Kama yatakwenda sawa, wataweza kusaini kandarasi hizo. Mazungumzo pia na golikipa DJ Djigui Diarra na baadhi ya nyota wengine yanaendelea ili wahudumu Jangwani kwa muda mrefu kidogo. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Vego Sports TV kwa habari kemkem kuhusu michezo. Ila kikubwa usiache kusubscribe chaneli hii ya Vego Sports ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapotufikia. Nikutakie muda mwema wa kutazama habari zetu zingine. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Madam V na hii ni Vego Sports TV. Mpaka wakati mwingine, asante, bye bye.